Aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni bandika bandua. Leo ni bandika bandua. AUNTEZEKIEL pamoja na Harmonize na Kajala Masanja. AUNTEZEKIEL bwana kwa mara ya kwanza ameweza kuguswa. AUNTEZEKIEL bwana ameweza kuguswa na picha pamoja ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kumbe inavyoonekana na yeye alikuwa na misi sana, na yeye pia alikuwa anatarajia sana, na yeye pia alikuwa anaomba sana picha pamoja ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na inawezekana, kuna uwezekano mkubwa AUNTEZEKIEL alikuwa anamuuliza Kajala kwamba sasa Kajala, kama kweli umerudiana na Harmonize, kwa nini ampigi picha hata pamoja jamani? Kwa nini mnafanya hivyo jamani? Kwa nini mnakuwa hivyo jamani? Kwa sababu comment ambayo AUNTEZEKIEL amekuja kucomment kwa Harmonize inaonyesha kabisa kwamba yeye pia alikuwa anatamani sana ili jambo liweze kutokea, aone picha pamoja kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Siku ya jana baada ya kuona picha pamoja, moyo wake ulifurahi sana, moyo wake ulijawa na furaha, japokuwa watu wengine wanasema kwamba sio kwamba AUNTEZEKIEL unafurahia kinafiki, sio kwamba AUNTEZEKIEL labda unafurahia lakini una ile kwa nini ndani lakini inavyoonekana AUNTEZEKIEL amefurahi sana kuona picha pamoja ya Kajala pamoja na Harmonize. AUNTEZEKIEL kitu ambacho amekuja kukiandika kwenye peji ya Instagram ya Harmonize baada ya kuwa imepostiwa picha, amekuja tu na kusema kwamba hatimaye, akaweka emoji ya kulia na emoji ya upendo kwamba hatimaye tayari kitu kimeshanuka, hatimaye tumeona picha pamoja, hatimaye leo hii Kajala na Harmonize wako tena pamoja, hatimaye. Vitu vingi sana ambavyo AUNTEZEKIEL alikuwa anavimaanisha, lakini swala ni hatimaye tumeona tena picha ya pamoja kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, au sio? So baada ya AUNTEZEKIEL kuwa amesema hivyo kwamba bwana, hatimaye tumeona picha ya pamoja kati ya Kajala pamoja na Harmonize, huyu akaja akasema kwamba wahenga walisema, mwingine akaja akasema kwamba naona ulikuwa unasubiri kwa hamu, kwa sababu kwamba nakupenda sana wewe dada, kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL anasema usiku tulia, mamako yupo na babako, kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL kabisa, kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL wewe kusa asikuache na unavyopenda kulia utalia sana. Mwingine akaja akasema AUNTEZEKIEL mambo kunoga, sasa AUNTEZEKIEL hatimaye amekuwa, kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL hatimaye nini jamani. Mwingine akaja akasema anti wakaamua kuringishiana nani ana kifua kikubwa, hawa watu wana shida kweli jamani. Kwamba hatimaye Kajala na Harmonize wakaamua kuringishiana kwamba nani ana kifua kikubwa, kwa sababu kwamba anasema AUNTEZEKIEL hatimaye ayawe sasa amekuwa, kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL mambo yamenoga, kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL team Konde see you, sasa kwamba AUNTEZEKIEL ila tunawaomba Konde afunge harusi bwana, kwa sababu kwamba bado wewe tu AUNTEZEKIEL urudi kwa dansa, kwamba bado wewe tu AUNTEZEKIEL tunakuomba urudi kwa dansa, kwa sababu sasa hivi mambo ni kurudiana tu. Sasa kwamba AUNTEZEKIEL wewe unajiheshimu kuwa mnashauri kama unapaswa kujiheshimu, ana binti mkubwa, mambo yake sio kila kitu mtandaoni. Okay. Sasa kwamba AUNTEZEKIEL wewe unajiheshimu, so huo unajaribu kumshauri shauri mara moja moja kwamba anapaswa pia Kajala Masanja kujiheshimu, kwa sababu ana mambo, ana binti mkubwa, sio kila kitu lazima akiweke mitandaoni. Kwa sababu kwamba wivu umewajaa AUNTEZEKIEL, wapo mnaotamani mwenyewe. AUNTEZEKIEL eti wivu umewajaa, kwa hiyo wapo wanaotamani wangelikuwa ni wao ndo Kajala Masanja wangefurahi sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tulisubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye imekuwa. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL, yes my dear, they love each other. AUNTEZEKIEL tusubiri, subiri ni muite Juma Lokole, ataficha wapi sura yake? Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL rudi basi kwa Yobo. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL hayawe hayawi sasa amekuwa dada anapendezana mno. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL haya ndo mambo tuliyosubiri.
Anasema tulizimisi sana hizi picha isee, sasa tuanze kuweka hela za bando. HARMONIZE na KAJALA mpaka mtaumwa. Mwingine akaja akasema AUNTEZEKIEL, sisi tunakupenda sana, nawe pia rudi kwa Mose Iyobo. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL anasema kwamba na wewe rudi kwa Kisauti. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL, niite DJ Mark kutoka idara ya Acheche Production ambaye nina tafasiri filamu zote kali kwa sauti ya Simba Dume. Naomba mnifollow kwenye akaunti yangu ili mtazame filamu zote mpya zinazotoka kila siku. DJ Mark kutoka Acheche Production. Haya bwana, jamani, DJ Mark kutoka Acheche Production ambao mjini huyu hapa hivi.
Na kusika mkawa kula mashine ya pani bonge ya series ya kibabe kinyama nyama.
Hatari kweli kweli.
Zito kabisa, itapatikana pale kwa mkale, unaweza kumuita Steve Movie City. Itakuwa hewani na The King himself kama kawaida.
Kutoka Acheche Production.
Want you to know, I'm gonna kill you. I'm gonna fuck you.
Nafikiri nimwambie napenda ujue.
Huyo sio yeye. Jamaa anatangaza sana bwana.
Kabisa na imepotea. Ni chali mdogo wa takriban miaka 5 tu. Sasa hii ni tabu kweli kweli.
Haya bwana jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba AUNTEZEKIEL anasema kwamba kwa kweli hatimaye. Mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL, picha kama ulipiga na The Great kipindi hicho. Kwamba picha kama ulipiga na The Great kipindi hicho, okay. Kwa sababu kwamba bado mimi na Kuki. Mwingine akaja akasema AUNTEZEKIEL, umeonaje moto? Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba AUNTEZEKIEL tunasubiri kusa tu hapa. Kwa sababu kwamba hii ndo maana halisi ya neno wapendanao wakigombana basi tafuta jembe ukalime, na sio kuingilia mapenzi. Mapenzi hayaingiliwi. Mapenzi bwana ni ya watu wawili. Wanasema ukiingilia bwana utaaibika tu, kwa hiyo inabidi ufanye mambo yako bwana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Ciao.